Mimi nataka demu mwenye ako willing na amejituma, mwenye anaweza jua kwamba anaweza kaa kwa nyumba yake, si ule mwenye anakuja tu Mungu mmoja kwa pande hii na ingine kwa pande hii. Hapana, nataka ule demu mwenye anajua ako willing kuishi. Any demu, ukiwa na watoto wawili, mtoto mmoja, it's okay. We kuja na unajua unataka uishi. By the way, mimi napenda kuhustle. Niko na kazi yangu, sitegemei kazi ya mtu, unaona? So kama unataka kuishi, tafadhali, usikuje tu kwa sababu unakuja, jiulize unataka kukaa na unaweza kaa na mimi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Mteshi.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 37 years.
Uko na 37 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi nakaa Kware Police Station.
Wewe unakaa hapo Kware.
Yeah.
Nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ushago ni Kakamega.
Wewe ni msee wa Kakamega?
Okay, yo. Even though you pray.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, aliniambia ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, before uzumue, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje mazee unataka kujengewa, uko na unataka kutengeneza mansion, unataka kutengenezewa duka, unataka kutengeneza jikoni, kila kitu unaenda na ujenzi mazee, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Wako na jawabu ama solution ni gani kwa Kiswahili jawabu, si ndio? Wanajenga kila kitu. Ukitaka ku reach out, ofisi zao ziko pale Mlolongo Shell, ni text hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sana mazee nataka kujengewa, nitafute Savannah ama ni text uniambie tu nataka Savannah. Tutawa reach out tuone rada ni gani. Bila kupoteza time, director, zumua hiyo kitu bwana. Ni aje?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Mteshi.
Unaitwa Johnson Mteshi.
Mteshi. Yeah.
So Johnson, uko na miaka ngapi?
Niko na 37 years.
Uko na 37 years?
Yeah.
Ah, hebu angalia hapo, angalia hapo. Kama si unakaa mdogo bana.
Kwani nakaa mdogo? Si ni kujilinda na kumaintain.
Kujilinda na kujimaintain na kuavoid jaba.
Yeah. Na kwa avoid vitu mingi hivi.
Watu wa jaba watanipiga makofi. Poleni bwana, nilikuwa na joke. So umesema uko na miaka?
37 years.
Uko na 37 years. Ehe. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi nakaa Kware Police Station.
Wewe unakaa hapo Kware.
Yeah.
Nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ushago ni Kakamega.
Wewe ni msee wa Kakamega?
Yeah.
Kakamega side gani?
Kakamega upande za Eregi kama unajua TTC.
Eregi.
Yeah.
Sasa wewe ni Muanga ama mu
Ah, tuko kabila mingi Western, mimi ni Mshukuru.
Wewe ni mu?
Mshukuru. Kama unajuanga Boniface Khalwale Blunda fighting ni wangu. Yeah, wa Eregi.
Mshukuru.
Eh, Mshukuru.
Mshukuru wewe uko Eregi.
Yeah.
So wewe ni mara nini? Bukusu.
Ah, mimi sio Bukusu.
Wewe si Bukusu. Oli Mubukusu, oli Mshukuru.
Ah, Mshukuru.
Wacha tuachie hapa ama ni aje? So bro, umesema unakaa hapa kwa Arena, nyumbani ni Kakamega. Do you have maybe a kid?
I have two kids.
Uko na watoto wawili. Uko nao ama wako na mama yao?
Wako na shosho yao.
Wako na shosho yao. Shosho yao mwenye amekuzaa ama mwenye amezaa mama yao?
Mwenye amenizaa mimi.
O mwenye amekuzaa. Ehe, mama yako ako wapi bana?
Mamake tulikuwa na utata kitambo, tuliwachana 2016. Juu alikuwa Mkale, akaona mimi ni tribe ingine, akasema ai, mimi sipendi tribe ingine, ni heri nioleke na kabila yangu. Unajua siku hizi wasichana wanachagua siku hizi, wakiona wewe si wa kabila yao, wanasema waje nitafute kabila ingine. Na hiyo kitu nimeleta shida utatani hapa duniani. So aliona wakati huo sikukuwa naye, nilikuwa nafanya kazi rejareja, nilikuwa nafanya kazi ya barabara, nafeka barabara, kwani mtu ana kitu.
So unasema tukutoka huko nini mliachana kitambo?
Kitambo sana.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Hey, nilikubox kwa sababu nilikuwa nahitaji mtu ambao ako sawa na ako mkamilifu, mcha Mungu, mwenye anaweza kaa katika nyumba. Unajua saizi ndoa saizi imekuwa ya kuchezea saizi. Watu wengi wanachezea ndoa, hawaelewi maana ndoa ni nini. Unajua namna hiyo, watu hawatafakari ndoa ni nini. Kwanza ukiangalia kisasi ya saizi kimekuwa kibaya na ndoa, hawajui ndoa ni nini. Mtu anasema sisi oleka, mwingine anasema ni nikaa hivyo. Na Mungu aliumba mwanadamu na mume na mke ili waweze kuishi pamoja. Lakini sasa mimi nilikubox ili nipate mtu mwenye at least ubavu yangu mwenye mimi naweza kaa na yeye. Hii miaka sasa imebakia hizi mbele yangu hii. Tuweze kuishi na tujenge familia nyingine mpya.
Ehe, uko single unataka mtu?
Niko single nataka mtu, nahitaji mtu kabisa.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for 2016 up to now 2025.
2016 bwana, hapa Nairobi jana unatoka demo kanapita kafanya six.
Mademu nimeona hata mimi ni photographer by the way. Nimepata na warembo wengi, lakini ile kujiheshimu. Si ati tumekosa warembo, warembo unaweza kukutana na warembo, lakini ni mpaka ukuje kwa system utafute ule mrembo mwanako ako sure, ako willing kuishi. Warembo wote si wa kuishi. So mimi nimekutana na wengi, nimekuwa na warembo mostly, lakini hata sasa nikipata mrembo lazima tutaenda VCT. Asikuje tu anakuja tu kwa sababu nimepata chali, tutaenda VCT for one month, another month, 3 months. Nione kama ako sawa. Yeah.
Unaenda VCT one month, 2 months, 3 months ndio ukagua mzigo.
Ndio nikakuwa mzigo.
Hey! Kuna majamaa wangu hapo nje wengine wanapimanga na macho. Kuna wengi by the way, wajamaa wengi hapo wanapimanga na macho, anaangalia anaona hii ni kama haina kuja twende. Lakini guys, inakuanga vizuri ukipata mrembo, hata mtu akikuja show yetu watu tunamuadvise before anything, pimeni kwanza ujue mko aje, ndio hata mkienda huko usikuje baadaye uanze kulia Sentava, ulinipea mtu amenidunga ile kitu ama ni aje?
Kabisa.
Sasa fanya hivi Johnson.
Yeah.
Sasa fanya hivi Johnson, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika, ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same mistake.
Shida nilipata kwa ule dem, alikuwa ni dem mzuri ndio, mweupe yule mzuri na smart, lakini nilikuwa nimeenda fanya kazi Eldoret siku moja, nikaambia huyo dem ananya. Na kweli wakati huo nikasema mimi mwenyewe nitafanya utafiti ili nimpate mimi mwenyewe na macho yangu. Unajua siku hizi mademu ukiwacha nyuma, wewe usijua anafanya nini. So wakati nilienda nikasema wacha nirudi, nilipanda gari wakati huo usiku. Wakati nilipanda gari usiku kutoka Eldoret, nilipanda gari ya saa 4 ili nifike saa 6. Nilipanda gari ya saa 4 nikafika saa 6. Hiyo saa 6 yenyewe kweli nilikuja nikapata hiyo kitendo kweli ni really. Nilipata mwanaume katika ndani ya nyumba yangu tukawachania hapo. Si ati tuwachanie kwa sababu ati nini usharati. Na hata Biblia inakataa usharati ni mbaya. Ni mbaya. Ukipata mwanamke na usharati, mwambie aende atafute mwingine.
Ulirudi kwa nyumba ukapata ndume hapo?
Nilipata ndume kwa nyumba.
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Kulikuwa aje? Uliwaambia tu sasa fanyeni hivi, we chukua vitu enda, we pia enda.
Hata niliwaambia tu ni heri tuachane kwa sababu hakuna maneno mengi. Unaona? Ni heri tuachane.
Haukushika mtu tai.
Sasa singeshika kwa sababu kama walikuwa wamependana wache waende. Waendelee na upendo wao, kiwaumania mbele.
By the way tunasemanga ukipata situation kama hiyo usikuwe mrahisi bwana, unaweza gonga mtoto wa mtu upate amegenya, ikuwe uingie kwa hesabu ya wale wenye wameua mtu bwana. So ni heri uache waende, lakini kuna wengine naye lazima agwaruze kidogo.
Kabisa. Yeah.
So hiyo ndio ulifanya ukasema hapo haiwezi. Haya, watoto ulichukua tu ama ilikuwa process maybe?
Watoto ni mimi mwenyewe niliamua kuchukua process, nikaenda police station nikaripoti. Hata nilielezea, nikaenda kwa familia nikaelezea mimi hakuna mwanaume ameanza kunilelea mtoto na nilishia mtoto. Because I'm still young, nasalisha mtoto wangu na nisomesha mtoto wangu. Until now nasomesha hao na niko pamoja na hao. Na sisi kuwawacha.
Hiyo naye ni ukweli. Hiyo naye ni ukweli, Waluhya tuachangi watoto bwana. Aje?
Hawachangi watoto.
Waluhya lazima tujue mtoto anakula na amelala wapi na ameenda shule. Hatuwachangi hivyo virahisi ati aende aende hivyo. Wewe unaenda shughuli zako lakini mtoto wangu utaniachia. So hivyo pia ni vizuri ulifanya uamuzi mzuri. Mi huwa naonanga hivi, huwa na propose baby daddy, heri baba abaki na mtoto because baba atahustle alishe mtoto kuliko upeleke mtoto mahali na aanze kuteseka, baadaye akikuwa mkubwa anasema babangu, uliniacha ukinitupa, si ndio?
Kabisa.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje?
Mimi nataka demu mwenye ako willing na amejituma, mwenye anaweza jua kwamba anaweza kaa kwa nyumba yake, si ule mwenye anakuja tu mguu mmoja kwa pande hii na ingine kwa pande hii. Hapana. Nataka ule demu mwenye anajua ako willing kuishi. Any demu, ukiwa na watoto wawili, mtoto mmoja, it's okay. We kuja na unajua unataka uishi. Unajua hata juzi nimekuwa na last year nimekuwa na mwingine hakuwa anataka kuja kuishi, nimeishi naye, mwishowe akaona mimi sina gari, unaona? Akaenda akarukia mwingine mwenye ako na gari juu kwa sababu mimi sikuwa na gari. By the way, mimi napenda kuhustle, niko na kazi yangu, sitegemei kazi ya mtu, unaona? So kama unataka kuishi, tafadhali, usikuje tu kwa sababu unakuja, jiulize unataka kukaa na unaweza kaa na mimi.
Guys, maze, unasikia venye Johnson anasema, kama uko hapo nje na wewe ni mrembo maze, una Johnson ameweza, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie ndio maze, nimeona Johnson ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Any last words?
Yenye ningeweza kusema.
Unasikia venye Johnson anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Meanwhile, bila kusahau this episode is sponsored by Savannah. Kama uko hapo nje unataka kujengewa, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Inbox hapo teketeke, ni watafute teketeke pia kwa hiyo namba. Unataka kujengewa, kufanyiwa interior design, mansion ama estate mzima, changamka teketeke ni watafute tuone rada ni gani.